Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo naomba nikukumbushe kwamba ni mwaka mpya. Hii ni siku njema ambayo Bwana ameifanya.
Amen.
Haijawahi kuwepo. Na katika historia ya kuwepo kwa ulimwengu, Mungu ametupa siku nyingine ya ajabu, ya tofauti na ya baraka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na nataka nikuletee neno la Mungu la mwaka huu 2026. Na neno hili linatoka kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi 20 mstari wa 7 na wa 8. Na kichwa cha habari cha ujumbe wetu kinasema mwaka 2026 ni mwaka wa kumtegemea Bwana. Ni mwaka wa kumtegemea Bwana. Naposema Bwana na maana Mungu wetu anayetuvusha katika majanga mbalimbali. Ni mwaka wa kumtegemea Bwana. Maandiko yanasema hivi: hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Mstari wa 8, wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Bwana asifiwe.
Amen.
Huo ndio ujumbe Mungu amenipa leo, siku ya kwanza ya mwaka 2026. Nataka niseme machache kwenye ujumbe huu. Kitabu cha Zaburi ni moja kati ya vitabu ambavyo sehemu kubwa kabisa viliandikwa na Mfalme Daudi. Na Mfalme Daudi ni kati ya wafalme ambao walipigana vita vikubwa sana katika taifa la Israeli. Ndiye mfalme pekee ambaye alishinda vita vingi kuliko wafalme wengine wote. Na ni mfalme ambaye alikufa akiwa mzee wa miaka ya kutosha. Hata wakati wa uzee wake alifika mahali hata akijifunika nguo hapati joto, sababu alibaki ameisha katika viwango ambavyo ni mzee ambaye tena hawezi kupata joto la mwili, umri mrefu. Lakini ndiye mfalme ambaye alipigana vita vingi, na maandiko yanaonyesha dhahiri kwamba Mfalme Daudi alikufa bila jeraha lolote. Fikiria mtu ambaye amepigana vita vikubwa vikubwa na akashinda majeshi kwa majeshi, lakini amekufa hana jeraha hata moja. Hii inaonyesha mtu huyu hakuwa mtu wa kawaida. Na katika Zaburi hii sasa kuna siri ambayo anaeleza hapa. Siri hii anazungumza namna ya kupata ushindi wa ajabu sana katika dunia tulionayo. Wakati wa kipindi chake cha vita vyake vingi, alikuwa amezungukwa na mataifa yenye nguvu. Mojawapo kati ya mataifa ambayo alikuwa amemzunguka alikuwa taifa la Misri, Waashuru na mataifa ya Wafilisti, ndio walikuwa maadui wakubwa wa Israeli. Na haya mataifa yalikuwa kipindi hicho teknolojia yake kubwa haikuwa kama ya sasa, lakini teknolojia kubwa ilikuwa ni ya farasi. Wao walikuwa na farasi wa vita, na wale farasi wa vita walikuwa wamepewa mafunzo maalum ya kuingia kwenye uwanja wa vita, na walikuwa na uwezo mkubwa wa kukimbia kwa spidi kubwa sana kwenye vita, na walikuwa na uwezo wa kukimbia sehemu ambayo ina milima Walikuwa na uwezo wa kukimbia sehemu ambayo ni tambarare. Kwa hiyo walikuwa ni farasi hodari mno katika vita. Lakini kulikuwepo na magari pia ya kivita ya kukokotwa na farasi. Na kitu ambacho kilikuwa kimetokea kwa taifa la Israeli, wakati wenzao wote wana farasi wa vita, wenzao wote wana magari ya vita, si kama magari ya sasa hivi, walikuwa na magari ya kukokota kwa farasi. Wao Waisraeli walikuwa hawana. Israeli ilichelewa sana kupata farasi wa vita, ilichelewa sana kupata magari ya kukokota na farasi. Lakini mataifa mengine, Misri, Waashuru, Wafilisti, wao walikuwa wamefanikiwa kuwa na magari hayo ya kivita. Lakini Daudi akijua kabisa kwamba wenzetu wana silaha na teknolojia kubwa kuliko wao, hapa anazungumza mbinu mbadala, mbinu ambayo inamwezesha mpiganaji anayetafuta ushindi kupigana bila silaha kwa kumtegemea Bwana peke yake na kuibuka kwa ushindi mwingi sana. Anasema sawa, ni kweli sisi hatuna magari, ni kweli sisi hatuna farasi, lakini tunaye ambaye tukimtegemea ni zaidi kuliko farasi, ni zaidi kuliko magari ya vita. Anasema sawa, wana magari wao, wana farasi wao, lakini sisi tutalitegemea jina la Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya. Waliona kabisa kwamba hawataweza kupambana na maadui wao, waliona kwamba hawana uwezo kama wao. Wakiangalia wanaona wamezungukwa na watu wenye nguvu, wenye jeshi kubwa, lakini wakagundua siri moja ya kwamba pamoja na hayo yote, lakini yuko Bwana wa majeshi asiyoonekana, yuko Mungu ambaye haonekani. Kwa wale ambao wanajua kabisa hawana tegemeo lingine, ninataka nikuambie liko tegemeo. Mwaka 2026 huko ambaye haonekani kwa macho, lakini ni mkuu kuliko hata wakuu, ana nguvu kuliko wenye nguvu, ni silaha yetu ya vita katika mwaka 2026. Haleluya! Mimi ninajua kuna mahali unapita na umetokea huko na umeona mambo yaliyokuzunguka, lakini sikiliza nikwambie, kuna zaidi ya vile unavyoviona kwa macho. Kuna zaidi kuliko wale unaowaona wamekuzunguka, wenye uwezo, wenye fedha, wenye mali, wenye elimu. Yupo ambaye ni zaidi. Daudi aliwaona akaona kwamba hawa kweli hatutaweza kushindana nao. Nataka nikwambie, kuna vitu huna na kuna vitu ambavyo hautavipata kwa sababu mazingira ulikokulia wewe, ulipozaliwa wewe, hivyo vitu havipo. Hauna elimu, inawezekana. Hauna fedha, inawezekana. Halafu ukiwatazama wanaokuzunguka, fedha wanazo. Linapotokea tatizo, wao hawajiulizi mara mbili, wanatumia fedha. Wewe huna. Kuna wengine wana magari ya kawaida kabisa. Wewe ukitaka kusafiri unawaza nitaendaje, lakini wewe wana usafiri. Kuna wengine wenzako wamesoma, wana elimu kubwa, ukiangalia elimu huna. Kuna wengine wana ndugu wanaweza kuwasaidia, wewe huna. Kuna wengine wana wazazi ambao wanaweza kuwasaidia, inawezekana wewe huna. Nataka nikutangazie, mwaka huu ni mwaka wa tofauti kwako. Bwana anakwenda kufanya jambo la kuwashangaza wanaokuzunguka. Huna farasi, huna magari, huna fedha, lakini liitie jina la Bwana wa majeshi. Yeye anaweza kukuvusha, yeye anaweza kukutetea, yeye anaweza kukupigania, yeye anaweza kukuponya. Najua huna fedha za kwenda hospitali, lakini yuko Mungu mponyaji. Haleluya! Ujapokuwa unapita kwenye mambo magumu, lakini nataka nikwambie, wenzetu waliomtegemea Mungu walimuona Mungu. Hakuna taifa ambalo lilipigana vita vikubwa kama Israeli, lakini kwa sababu walimtegemea Bwana wa majeshi, vita vyote walishinda, vyote, kaskazini, kusini, mashariki. Israeli iliibuka ikiwa mshindi, na mpaka leo, mpaka tunavyozungumza, Israeli imeendelea kushinda maadui pande zote, kwa sababu wanamtegemea Bwana wa majeshi.
Unapita mahali ambapo unafikiri itakuwaje. Nataka nikwambie vile unavyowaza itakuwaje, haitakuwa hivyo kamwe, maana unaye Mungu, wewe ni tofauti na wengine. Bwana asifiwe. Wao Waisraeli wakaona hatutaweza kupambana na adui zetu, lakini Biblia inasema sisi tutalitaja. Nataka jina la Bwana lisitoke kwenye kinywa chako. Litaje asubuhi, litaje mchana, litaje jioni, litaje juu ya shida zako, litaje juu ya magonjwa yako, litaje juu ya mambo unayopita. Wengine watategemea magari na fedha, wewe litaje jina la Bwana. Ukiamka usiku litaje jina la Bwana. Ukitembea barabarani taja jina la Bwana. Haleluya! Bwana afanyike ngao yako 2026. Bwana afanyike nuru na taa 2026. Utawashangaza maadui pande zote. Ndivyo ambavyo Israeli iliwashangaza maadui zao pande zote, maana walijipanga kwa magari wakapigwa, wakajipanga kwa farasi wakapigwa, wakajipanga kwa jeshi wakapigwa, kwa sababu wao Waisraeli walilitaja jina la Bwana wa majeshi. Haleluya! Huu ni mwaka wa kumtegemea Bwana, ni mwaka wa kuliita jina lake. Hata kama tutapita kwenye mambo magumu, maandiko yanasema mwenye haki huanguka mara saba, lakini akainuka tena. Haleluya, haleluya. Kuna mahali utapita utaona kama umefilisika. Nataka nikwambie utainuka tena kwa jina la Yesu. Kuna mahali ugonjwa wako utaonekana kama umezidiwa. Nataka nikwambie utaponywa tena kwa jina la Yesu. Wao wanataja farasi, wao wanataja magari, sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Yeye hajawahi kushindwa, yeye hajawahi kushindwa na wala hatashindwa. Walio upande wa Bwana ni wa kushinda. Ndio maana maandiko yanasema sisi tunashinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu tunaye yeye anayetutia nguvu. Bwana akutie nguvu katika jina la Yesu. Uwe na mwaka wa mafanikio katika jina la Yesu. Uwe na mwaka wa kuinuliwa katika jina la Yesu. Haleluya! Wakati wengine watakapokuwa wanategemea vitu vingine na wamevielemea, watakapokuwa wanategemea fedha na kuzielemea na kujua kwamba tuna fedha, sikiliza Daudi anavyosema, anasema tazama, wameinama na kuanguka, lakini sisi tumesimama. Haleluya, haleluya. Daudi aliwaona waliojaribu kushindana nao wakitegemea farasi na magari, wakitegemea fedha na utajiri na jeshi kubwa, lakini baadaye aliwaona wakiwa wameinama, wamechoka. Akawaona wakiwa wanaanguka chini. Wakati wao wakiwa wanaanguka chini na kuzimia, wao wakainuka na kusimama, kwa sababu walikuwa wanaye Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna tofauti ya mtu mwenye Mungu na ambaye hana. Kuna tofauti ya waovu na wenye haki. Mungu husimama na wenye haki, kuwatia nguvu wakati wa udhaifu, kuwainua wakati wa majaribu, kuwatetea wakati wa vita. Wewe mwite Bwana katika vita vyako. Mwaka 2026 haitakuwa kama mwaka uliopita, haitakuwa katika vita ambavyo umevipita. Bwana atakuwa pamoja na wewe. Haleluya. Sikiliza, kuna watu waliliita jina la Bwana. Mmoja wapo alikuwa ni Daudi wakati anapigana na Goliati. Goliati alijigamba kwa sababu alikuwa na silaha yenye nguvu, alikuwa na mwili mkubwa. Hata aliposimama mbele ya jeshi la Israeli wakamuogopa kwa sababu ya ubabe, nguvu na silaha alizokuwa amezibeba. Lakini sikiliza, huyu Daudi ambaye alikuwa hana silaha ya maana, alikuwa na mawe tu, akasema mimi nitakupiga kwa jina la Bwana wa majeshi. Maandiko yanasema aliporusha ile kombeo moja tu likampiga kwenye paji la uso. Biblia inasema Goliati akadondoka chini. Alitumia jina la Bwana wa majeshi. Jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Tutakaposimama nalo kwa ajili ya vita vyetu na kuhakikishia mwaka 2026 tutashinda vita vya kila aina, tutapita kila pito na tutavuka, kwa maana Mungu wetu atatuvusha. Hakuna kuogopa. Ondoa hofu moyoni mwako. Unaye Mungu mwenye nguvu, unaye Mungu ambaye anashinda vita vyote, unaye Mungu ambaye atakupa kuvuka, unaye Mungu ambaye atakupa kushinda. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Na kutangazia ushindi kwa jina la Yesu. Na kutangazia kuvuka mahali ambapo ulishindwa kuvuka mwaka jana. Na kutangazia kuinuliwa mahali.
Ulishushwa na adui zako. Bwana anakwenda kufanyika kuwa ngao na nuru yako katika jina la Yesu. Usiogope. Huu ni mwaka mpya na mambo yake ni mapya. Bwana ameandaa siku ambazo hazina majuto mbele yako katika jina la Yesu. Kama unaamini, piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Hebu simama pale ulipo, tumuite Bwana, tumwambie Bwana aingilie mwaka huu 2026 ukawe ni mwaka wa baraka kwako, na huu ni mwaka ambao utautolea matamko ya kinabii jinsi ambavyo unataka Bwana atokee kwenye maisha yako. Haleluya! Nitasoma tena andiko hili alafu tutalitumia kwa ajili ya maombi haya ya mwaka huu 2026. Nataka tusome wote, wakati naposoma utanifuatisha nyuma. Hebu sema, hao wanataja magari na hao wanataja farasi, bali sisi. Sasa nataka pale uweke wewe, sema bali mimi. Rudia tena kwa nguvu, bali mimi nitalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Haleluya! Sasa utasema Bwana Mungu wangu, nitalitaja jina la Bwana Mungu wangu, jina la Bwana Mungu wangu. Tunakwenda mstari wa 8. Wao wameinama. Hebu sema wao watainama. Sema tena, wao watainama na kuanguka, bali mimi nitainuka na kusimama. Bali mimi nitainuka na kusimama. Mungu wetu atatupa ushindi katika jina la Yesu. Sema ninatangaza mwaka 2026, hawa watataja farasi, wengine watataja fedha, wengine watataja elimu, wengine watataja ndugu zao, wengine watataja mabosi wao, utajiri wao, lakini mimi nitalitaja jina la Mungu wangu, jina la Mungu wangu. Wao watainama, mimi nitasimama katika jina la Yesu. Ninatangaza mwaka wangu wa kuinuliwa, mwaka wangu wa kufanikiwa kwa jina la Yesu. Nitavuka vikwazo, nitavuka mitego, nitavuka upanga, nitavuka mauti, nitavuka kifo kwa jina la Yesu. Nitashinda vita, kaskazini nitashinda, kusini nitashinda, mashariki nitashinda, magharibi nitashinda kwa jina la Yesu. Nitashinda majoka, nitashinda wafalme, nitashinda wenye nguvu, nitashinda wenye hodari kwa jina la Yesu. Nitayashinda magonjwa, nitayashinda mapepo, nitashinda mizimu, nitashinda wachawi, nitashinda waganga kwa jina la Yesu. Familia yangu haitakufa, haitapata balaa wala mikosi wala kisirani kwa jina la Yesu. Nitapenya mahali ambapo wengine wamesema hatuwezi, mimi nitaweza, mimi nitavuka, mimi nitaenda kwa jina la Yesu. Nitakuwa mshindi, nitakuwa mshindi mahali penye maadui, nitakuwa mshindi mahali penye mauti, nitakuwa mshindi mahali penye ushindani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baraka za Tanzania, baraka za Tanzania ni baraka zangu. Nchi ya Tanzania ni taifa langu, nitakuwa na amani, nitakuwa na furaha ndani ya taifa langu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu kila mmoja aende mbele za Bwana, tamka matamko hayo, tumia neno hilo, sema mimi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wengine watategemea vitu, lakini mimi nitamtegemea Bwana. Ewe moyo wangu, sikia sauti ya Bwana, mtegemee Bwana, mwinukie Bwana, mwangalie Bwana kwa jina la Yesu. Tembea ukitamka, tembea ukitabiri, toa unabii juu ya maisha yako, toa unabii, toa unabii.
Kwa jina la Yesu Kristo, sitakufa kabla ya wakati wangu, sitapata balaa, sitapata mikosi, sitapata visirani. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, huu ni mwaka wangu, mwaka wa kuinuliwa, mwaka usiokuwa na kilio, mwaka usiokuwa na majuto, mwaka usiokuwa na huzuni. Mwaka huu hautachanganya huzuni, hautachanganya kilio, hautachanganya majuto, kwa jina la Yesu, maana ninamtegemea Bwana. Hora masika jina la Bokosa. Huu ni mwaka wako, huu ni mwaka wako rafiki, nakutangazia kwa neno la Bwana, huu ni mwaka wako. Bwana akakuinue, Bwana akakupiganie, Bwana akakutetee. Huu ni mwaka wako. Hora masika hindaraboseka hikasakaraboshakarabo hikandarabosaka. Tamka, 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 tamka. Huu ni mwaka wa kuwekwa huru. Tamka mwenyewe, huu ni mwaka wa kuwekwa huru. Huu ni mwaka wa kuachanishwa na adui zangu. Huu ni mwaka wa kuwashinda pande zote. Huu ni mwaka wa kupiganiwa na Bwana. Huu ni mwaka ambao adui zangu wataanguka wala watainuka tena. Basi ninaona Bwana akiingilia maisha yako. Ninaona nguvu ya ajabu ikiyatokea maisha yako mwaka 2026. Ninaona uwepo wa ajabu ukiyatokea maisha yako mwaka 2026. Ninaona ndoa yako ikirejeshwa tena, ndoa ambayo inalegalega, ndoa ambayo iko katika hali ya kufa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo ndoa yako haitakufa katika jina la Yesu. Huyo ndugu yako ambaye yuko taabani hatakufa. Huyo ndugu yako ambaye amechoka, Bwana atamuinua tena kwa jina la Yesu. Tabiria mwaka, tabiria mwaka wako. Rika sandarabosa. Watakuja na silaha nyingi juu yako, lakini hawatafanikiwa kwa jina la Yesu. Watatega mitego, hiyo mitego haitakunasa, haitakunasa mitego yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natamka kutegua mtego wote uliotegwa mbele ya uso wako, mtego uliotegwa mbele ya uso wako, mtego uliotegwa mbele yako mwaka huu, na utegua rohoni, na utegua mwilini, na utegua mahali unapoishi, na utegua mahali unapokaa. Mtego wowote wa mauti hautayapata maisha yako. Mtego wowote wa kifo hautayapata maisha yako. Mtego wowote wa wabaya hautawapata watoto wako wala ndugu zako, kwa jina la Yesu. Mwaka 2026 natabiri nguvu ya uzima, nguvu ya uhai, nguvu ya uponyaji, nguvu ya kustawi kwenye biashara yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hautafiwa na ndugu. Tunafunga roho ya mauti kwa jina la Yesu. Makaburi yaliyoandaliwa tunayafunga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ambaye umepokea mwaka ukiwa kwenye kitanda mahali umelazwa hospitali, natamka neno la uzima, natamka uponyaji. Amka utembee. Mungu wa majeshi haya ametamka kwenye neno lake ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa kupiganiwa, ni mwaka ambao hauna majuto. Pokea uzima, pokea kuwekwa huru, pokea kuachanishwa na adui zako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na utangaza mwaka huu kwa mwaka wa kihistoria, mwaka wa kuinuliwa na Bwana, mwaka wa kuwashinda watesi na maadui zako pande zote katika jina la Yesu. Kila kitakachoinuka kitashushwa kwa jina la Bwana wa majeshi. Uliyewekezwa kwenye kitanda, wamekuchelewesha hapo, lakini hautakufa kwa jina la Yesu. Waliozuia baraka zako wamekuchelewesha hapo, lakini utatoka. Maandiko yanasema mwenye haki huanguka mara saba, lakini huondoka tena akainuka tena. Lakini waovu waangukapo hawatainuka, bali wewe utainuka. Inuka tena, mwana wa Mungu. Huu ni mwaka wako wa kujiinua. Huu ni mwaka wako wa kuinuliwa. Kama wamekuwekea mashetani, kama wamekuwekea mapepo, natamka katika jina la Yesu, hizo nguvu walizoweka ndani yako, hustahili kukaa na mashetani wala mizimu. Kwa jina la Yesu, ondoka katika nguvu Aliyefungwa kwenye mashimo ya giza, kwenye mashimo ya mapepo, kwenye mashimo ya giza, yeyote kamatwa, natamka nguvu ya ukombozi, natamka nguvu ya uhai, natamka nguvu ya kuinuliwa, natamka nguvu ya kupiganiwa na kutetewa kwa jina la Yesu. Naona adui zako wakikimbia kwa jina la Yesu. Kama ni mizimu ya ukoo, kama ni mizimu ya familia, majeshi ya giza walioweka kwenye maisha yako, natamka kwa jina la Yesu, mwaka huu hautavuka na mashetani, mwaka huu hautavuka na mapepo, mwaka huu mashetani yabaki, njia yako imesafishwa, iko wazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Natamka Januari imebarikiwa juu yako kwa jina la Yesu. Februari imebarikiwa juu yako kwa jina la Yesu. Machi imebarikiwa juu yako kwa jina la Yesu. Mei imebarikiwa juu yako kwa jina la Yesu. Aprili imebarikiwa juu yako kwa jina la Yesu. Juni imebarikiwa juu yako kwa jina la Yesu. Julai imebarikiwa juu yako kwa jina la Yesu. Agosti, pokea Agosti yenye baraka kwa jina la Yesu. Pokea Septemba yenye baraka kwa jina la Yesu. Pokea mwezi wa 10 wenye baraka. Oktoba ikafanyike baraka kwako kwa jina la Yesu. Novemba kwa jina la Yesu. Desemba nyingine kwa jina la Yesu. Vuka kwa ushindi, vuka kwa neema, vuka kwa baraka katika jina la Yesu.